Yeah, good morning Kenyans. Kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Nimeona kwa newspaper leo tumeambiwa NSSF, yani SHIF, ukilipa mpaka yani age yako ya retirement ifike, utakuwa unapewa 16 million yenye utaenda nayo nyumbani. Sasa mi swali langu ni hii 16 million utapewa na nani? Na hii ukora iko hapa Kenya. Umejua Ruto ni kama anagonganisha Wakenya. Hakuna vile mtu anaweza lipa NSSF 4000 per month. Hmm? 4000 per month, that's the minimum. Alafu wale ambao wako mshahara yao ni kubwa kubwa. Hmm? Umejua NSSF, Ruto anatudanganya hapa. Ruto anatudanganya hapa. Hakuna vile mtu anaweza lipa NSSF 4000 per month. Alafu ukipiga hiyo mahesabu tangu uanze kulipa, ufanye kazi, retirement age ifike, utakuwa unapewa 16 million. Nani atakupatia hiyo pesa? Na hizi serikali zinakuja zinaenda, zinakuja zinaenda, zinakuja zinaenda. Wengine watasema wajui hiyo maneno. Sasa Ruto kama anataka kusaidia Wakenya, na si ati unatusaidia, tunakulazimisha. Hii mambo ya kulipa 4K per month NSSF iishe bana, hiyo iishe, hiyo pesa ni mingi, iishe. Alafu hii NSSF, my friend, kuna wale ambao wanafanya biashara nayo, kwa sababu naambiwa ati NSSF unaweza lipa kwa Sidian Bank. Sidian Bank, hebu niambie branches za Sidian Bank ziko ngapi hapa Kenya? Ziko ngapi hapa Kenya? Sidian Bank branches ziko ngapi? Kama sio mtu ndiye anafanya hiyo biashara ya NSSF na Wakenya, ni mtu ndiye anafanya biashara ya NSSF na Wakenya, si urongo. Hii pesa jamaa wanachukua wanafanya nayo biashara ya kibinafsi, sio biashara ya Wakenya, si biashara ya gava, biashara ya kibinafsi. Anachukua anafanya nayo biashara, anapata faida, anaweka, anasunda hapo, lakini Wakenya wanaendelea kuteseka. Ya pili, hii mambo ya SHA, hii mambo ya SHA, Social Health Authority, hii mambo ya SHA my friend, hii mambo ya SHA imeshindikana, itolewe kabisa, itolewe. Ruto atoe mambo ya SHA. Sababu ya nini? Hii pesa nasikia uchunguzi imefanywa, nasikia hii pesa haingii kwa ile account watu walikuwa wanatuma NHIF, haingii kwa hiyo account, inaingia kwa personal account. SHA ukilipa pesa inaingia kwa personal account ya mtu binafsi, anafanya nayo biashara, yeye anapata faida na Wakenya wanaendelea kuumia. We ebu angalia Wakenya wana yani kitanda kimoja, Wakenya wawili wawili, wagonjwa wawili wawili wanalala kwa kitanda kimoja, alafu naambiwa hakuna madawa, alafu naambiwa ukilazwa SHA inaweza kusimamia tu 10,000 peke yake. Sasa hii maneno tunafanya aje? Wakenya watoke nje, Wakenya watoke nje waseme enough is enough. Wakenya watoke nje, hatuwezi nyamaza na tunaumizwa. Tunaumizwa upande wa education, tunaumizwa upande wa health, tunaumizwa upande wa security. Yaani security wetu kazi yao kubwa sana ni kuumiza Wakenya, kuumiza poor Kenyans. Mtu anashikwa, ukishashikwa uambiwi makosa yako, unasema utasema, unaambiwa utasema mbele, unapelekwa kotini, unawekelewa vitu zingine ovyo ovyo. Sasa hauna bond, hauna cash bail, unapelekwa remand. Remand unaenda kukaa hakuna, yani Kenya, yani tunaumizwa kabisa. Hmm?
Sasa watu watoke nje waseme enough is enough. Tumalizane na huyu jamaa, tuweke mtu mwingine anaweza endesha nchi vizuri kama Kibaki. Tumechoka. Mi nitaanza kutoka nje, nitaanza kutoka nje kufanya kampeni zangu ya kutoa huyu William Samoei Ruto. Nitafanya kampeni zangu. Ikifika mwezi wa 9 na hakuna mabadiliko, mi nitatoka nje, nitafanya makampeni zangu, nitasema enough is enough, huyu jamaa aende home. Ni hivyo, mi nitatoka nje kama watu wamekataa kutoka, nitatoka nje. Thank you very much, Wakenya.